Mungu Baba na Yesu Mwokozi, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako na pendo kubwa unalo kwa ajili yetu. Asante Kristo, maana umetuwezesha tena kuona Bwana pambazuko la asubuhi ya mchana wa leo. Jina lako lipewe sifa, jina lako liabudiwe, jina lako lishukuriwe, mfalme uliye juu ya falme zote, Mungu wa Israeli. Asante kwa maana Baba umetupatia tena maneno yako ili tuweze kuchangia na taifa lako ambalo ulilinunua kwa damu yako yenye thamani. Acha Bwana watakaosikia ujumbe huu, Bwana uweze kuwasaidia kukutafuta wewe, na utufanye Bwana kuonekana uaminifu mbele zako na kuonekana Bwana takatifu na safi mbele machoni pako. Ujumbe huu Baba, acha ushindikizwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ili kwa yeyote atakayeusikia Bwana uweze kumuinua na kumwamsha katika usingizi wa kiroho, na uweze mara tena Bwana kumfanya kukutafuta wewe bado ungali unapatikana. Asante kwa maana utafuatana na maneno yako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba kupitia jina la Yesu, amen. Jambo la pili, nimekuja kufunuliwa jambo hili ambalo Bwana amenipatia kwa ajili ya kanisa, nalo ni kanisa la Sange. Niliona kanisa la Sange, nimeonyeshwa hili kanisa ya kwamba limemzoea Mungu na limeingizwa ndani machafuko na kuchanganikiwa kwa hatari. Maana nimeona kanisa na hilo kanisa nikalionyeshwa kwamba ni kanisa la Sange. Kanisa la Sange limeingizwa ndani machafuko, limeingia ndani machafuko kuanzia kwa watu wanaokaa madhabahuni hadi kwa Wakristo. Nikaonyeshwa kwamba kanisa hili kwenye madhabahu kumeonekana watu wamekaa madhabahuni, na walipokaa madhabahuni wakaonekana wako wanakula chakula, wako wanatumia chakula madhabahuni. Lakini baada ya kutumia chakula madhabahuni, kile chakula ambacho kimewekwa kisafi wakaelekea kwenda kukichafua, kuchanganya na vile vyao ambao walikuwa wakivilia madhabahuni, wakavipeleka kwa kile kingine chakula kilichochungwa kwenye chungu, wakataka nacho kichafuliwe. Wakaelekea kuweka ndani chakula kichafu ndani ya chakula kilicho kizuri. Na kukaonekana wamoja katika hao ambao walikuwa madhabahuni walitaka kukichafua chakula ambacho kimechungwa vizuri na kufunikwa kwenye chungu, wakataka kuweka ndani chakula chao ambacho ni cha uchafu, ili kwamba wakaelekea kukiweka kwenye chakula kile kilichochungwa vizuri. Na baadhi yao kukaonekana kwamba kuna wale walitaka hata kuweka pwazo au sumu kwa ile chakula ambayo imekwisha kuandaliwa na kuwekwa kwenye chungu iliyofunikwa na kuchungwa vizuri. Bwana tusaidie tuweze kuyaelewa maneno haya. Hawa watu walio madhabahuni wameshuka kukichafua chakula kilichowekwa safi, na wakatarajia kuweka ndani, na lengo lao lilikuwa ni kuweka chakula kile wakichafue, na baadaye waweke ndani sumu ili watakao kila waweze kupoteza maisha. Mungu atusaidie kwa neno hilo, nisiweze kuliongeza wala kulipunguza. Ni hivyo nimeweza kuonyeshwa kwa ajili ya hiyo kanisa ya Sange. Na baada ya hapo nikaonyeshwa hilo kanisa la Sange Bwana ana uchungu nalo. Bwana anahuzunika kwa ajili ya hili kanisa. Mambo ambayo yako yanatendeka kwa hili kanisa la Sange ni mambo ya kutisha, ni mambo ya kuhofisha Mkristo aelekeaye mbinguni. Ni mambo ambayo yameufanya moyo wa Mungu kughadhibika. Ni mambo ambayo hayalipeshi jina la Kristo heshima. Ni mambo ambayo yanasababisha uchafu kuingia kanisani. Mungu atuhurumie sana. Ndipo nilikuja kuona hilo hilo kanisa la Sange kumetokea njia kubwa ndani ya kanisa na kumefanyika njia kutoka sokoni na mpaka kanisani, na wanatokezea kanisani. Labda nipambanue vizuri hapo namna nilivyoona. Niliona soko, watu wako sokoni, wakiwa sokoni, wakitoka sokoni na vyombo vyao vya uchuruzi na nini vyote, kama vile mtu anavyotoka sokoni. Njia waliopitia ni katika kanisa la Sange, na milango ilikuwa wazi ya ngambo ya kuingilia na ngambo ya kutokea. Na ndipo watoka sokoni, walitoka sokoni wakapita kwenye ule mlango na kutokea kwenye mwingine mlango wa kuume, wa mkono wa kuume. Ni kama vile kumetengenezwa njia ya kutoka sokoni. Zile vurugu zote za kutoka sokoni zinapitia kwenye kanisa na wanaondoka wanaenda. Ni kwa sababu kwenye altare kulionekana hizo roho chafu za kuchafua vyakula vya wana wa Mungu na kuwekeana sumu katika chakula ambacho kimeandaliwa vizuri. Mungu atusaidie na Mungu atuhurumie kwa ajili ya wachungaji wetu na kwa ajili ya kondoo za Mungu. Basi ninakwenda kumalizia hapo, hilo limeishia hapo. Ndivyo niliweza kuonyeshwa kwa ajili ya kanisa la Sange. Na ndugu, utakaposikia neno hili, kama wewe si mtu wa Sange, unaweza kulirusha kwa mtu wa Sange ili aweze kulisikia neno hili au ujumbe huu. Na zaidi, kama na wewe utakuwa ni mtu mwenye huruma, unaweza kuchukulia mzigo huu wa kanisa la Sange ukauchukua katika njia ya maombi na kuombea kanisa la Sange huruma na kuyaombea makanisa yote huruma. Jambo mbaya lisije likatokea, maana watu wamemzoea Mungu isivyo kawaida. Watu wamechezea kanisani mwa Mungu isivyo kawaida. Watu wamezoea madhabahu isivyo kawaida. Watu wamechezea kanisani kwenye madhabahu, mahali patakatifu. Kumeingia michezo ya ajabu, kumeingia uchawi na ushirikina na uzinzi wa hatari. Basi Mungu atusaidie, atuondolee mazoea ya dhambi ambayo imekwenda kuonekana katika kanisa la Mungu. Bwana tusaidie sana. Amen. Jambo hili jingine ambalo ninakwenda kuongeza, ambalo nimeweza kupewa, kuna kitambo, kumepita muda kidogo, nimepewa jambo kusema kwamba katika mwezi wa 4 nimepewa jambo la kanisa mara tena, nikaona mchungaji wa kanisa ambaye anasimamia kanisa. Basi nikakuja kuona katika hali hiyo, nimekuja kuona mchungaji wa kanisa amekwenda kuungana na mkewe, na walipoungana na mkewe wakaenda kufanya ibada ya sanamu. Nimeiita ibada ya sanamu kwa sababu Nimeona wamekwenda kufanya mambo ya kiltire, wameenda kufanya mambo ya asili, na asili hiyo niliona wanainamia miungu, wakasema kwamba wamefanya sheria za asili ya kabila lao. Basi mchungaji huyo na mkewe nikaona wameenda kufanya, wameshiriki, maana kulikuwa kikundi cha watu wengi wa kabila lake ambao wamekwenda kufanya hiyo asilia yao. Baada ya hapo nikamuona mchungaji naye wa kanisa na mkewe walishiriki mambo hayo, lakini wakaja wanajifariji kwamba hatujafanya dhambi, maana hatungelikataa kuungana na ndugu zetu wa kabila letu kwa kufanya mambo ya asilia yetu ya kabila yetu. Basi mchungaji huyo na mkewe wakaondoka na kwenda kanisani kwa siku ya Jumapili. Nikaona wamekwenda kuabudu Mungu, lakini kabla hawajafika kwenye kanisa ili wamwabudu Mungu, nikaona kama vile Mungu ameweza kuchukizwa na jambo ambalo wamekwenda kulifanya. Nikaona ni kama vile mzazi anaweza kuangalia mtoto wake jicho la ukali ambalo linamuonyesha kwamba jambo ambalo amelifanya limekuhuzunisha na kukughadhibisha. Nikaona huyo mchungaji alitazamwa kwa jicho kama na hilo. Nikasikia naambiwa kwamba hiyo ambayo mchungaji wa kanisa ameshiriki na mkewe mara moja imemfanya Roho wa Mungu kughadhibika na kuondoka madhabahuni. E Mungu tusaidie. E Mungu wapatie wachungaji wetu macho yako. E Mungu lilinde kanisa. E Mungu litetee kanisa. E Mungu lisaidie kanisa. Ni wewe ulilinunua kwa damu yako. Hakuna mchungaji aliyelifia kanisa, lakini ni wewe Bwana Yesu ambaye ulilifia kanisa na ukaacha kondoo 99 kaenda kulitafuta kondoo moja aliyekuwa amepotea. Bwana, leta roho, leta roho hiyo Baba ya upendo na kuogopa kazi zako ndani ya wachungaji wetu. Wasililie vyeo, wasipiganie vyeo vyao, wasitake heshima ya vyeo vyao kwamba ionekane songa mbele, bali walilie mioyo ya kondoo zako. Bwana, litetee kanisa. Bwana, lishindie kanisa. Bwana, wasamehe wachungaji wa makanisa. Bwana, wapiganie waimbaji kanisani. Bwana, pigania kondoo ambazo zimeumizwa kanisani. Ee Bwana, utupiganie na kutushindia kwa uweza wa jina la Yesu Kristo mwenye nguvu. Amen. Ndipo nikaona mchungaji huyo, nimeambiwa kwamba tazama mambo hayo mchungaji ambayo amekwenda kuyafanya na mkewe, na roho yao inawashuhudia kwamba Bwana Mungu hafurahishwi kuchangizwa na miungu mingine. Lakini angalia, wamefanya mioyo yao kuwa mizito na migumu na kujifariji kwamba hakuna dhambi ambayo wameishiriki, ila wamekwenda kukamilisha asili ya kabila lao. Lakini hilo jambo limemfanya Roho wa Mungu kuondoka kanisani na madhabahuni kumetoka Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu hachangiwi na kitu ambacho kinaitwa asili ambayo ni ya ukabila. Maana huyo tayari amekwisha kuwa amejumlishwa na wale watu ambao wanashinda wanaabudu miungu.
Lakini ndani yake anajifariji kwamba yuko safi, yuko salama, yuko sawa, hana kosa lolote, lakini ajue kwamba amechangia, amekwenda kuchangia na wale ambao wanaitwa wafumu. Ameonekana machoni pa Bwana kwamba naye ni muabudu miungu kama wale waabudu miungu. Mungu atusaidie sana. Lakini nikaona kwamba mambo haya yanalenga kanisa, yanalenga aitwaye mchungaji, liitwalo kanisa. Na ndiyo maana nimeona ni vema niweze kuyasema kwa ajili ya kukengeusha watumishi wa Mungu ambao wanachanganya mambo ya kiulimwengu, ya kiasili ya kabila, na wakayaleta na wakaja kanisani wamekwisha kufanya mambo kama na hayo. Lakini hiyo inarepresente kanisa mahali limefikia, watumishi mahali wamefikia. Mungu atusaidie sana. Amen. Na lingine jambo ambalo ninakwenda kulisema, ambalo niliweza kupewa. Nimepewa jambo hili, kaona ni vema nilifikishie watakatifu wa Mungu ambao wangali wangali wanasikia sauti ya Mungu, wanajirekebisha, wanajinyenyekeza machoni pa Bwana. Ikiwa kama watalisikia neno hili, nimenawa nisije nikaulizwa kwamba sikuweza kuwaambia watu wa Mungu. Lakini na mimi nimelifikisha jambo hili ili kwamba nisije nikaulizwa kwa ajili ya wachungaji, ili kwamba nisije nikaulizwa kwa ajili ya kanisa. Ndiyo maana nimeona vema nifikishe mambo haya ambayo sikuyatunga mwenyewe, bali Roho wa Mungu, Mungu mwenyewe alinipatia maneno haya, na nikaona niyafikishie watakatifu wa Mungu ili tujue kumtafuta Mwenyezi Mungu kabla hasira yake haijapanda. Bwana tusaidie na Bwana tubariki sana, tuweze kuyasikiliza na tuyafanyie kazi. Na nikawa nimepata jambo kwa ajili ya mchungaji. Wachungaji wanalengwa zaidi, maana ikiwa kama ulipewa kazi ya uchungaji, ni kazi ngumu sana, sio kazi ambayo inaonekana kwamba ni ya kuchezesha au ni kazi ya nyepesi, au sio kazi nyepesi na sio kazi ya mchezo. Ndio maana tuwasaidie wachungaji wetu kuwaombea, na zaidi ya yote, zaidi ya hayo, wachungaji wetu wakae macho, wakae kwa zamu, maana shetani anawalenga sana. Maana mchungaji atakapopigwa na kundi litatawanyika, na hiyo ndiyo vizio ya shetani kwamba awaingilie wachungaji ili kwamba aje kulisambaratisha kundi la Mungu. Nawe mchungaji, jua utaulizwa kama hukulichunga kundi la Mungu vizuri, utaulizwa. Mungu atusaidie sana. Ndipo nimeweza kuonyeshwa tena kitambo, nikaja kuona mchungaji ambaye ni mlevi. Mchungaji anakunywa pombe, lakini anaenda kanisani kwa muda wa miaka mingi, lakini hakuna aliyemtambua mchungaji huyo. Hata kama waombaji walifanya maombi, hakuna aliyemtambua, hakuna aliyemjua. Hata kama Wakristo walikaa naye, hakuna hata muamini aliyemjua kwamba mchungaji wangu anakunywa pombe kidogo. Lakini machoni pa Mungu yuko wazi sana kwamba ni mlevi, ingawa ni mchungaji, lakini liliambiwa katika wachungaji kuna wale ambao ni walevi, wanakunywa kidogo wakijificha, lakini wasijue wanajificha machoni pa Mungu. Naye Mungu amechoka na kuwawekea siri hizo na kuzinyamazia siri hizo. Nikaona nimeambiwa kwamba Bwana atayaweka wazi mchana kweupe, atakunywa kama ilivyo kawaida kidogo, naye atapata aibu mbele ya mwanaye. Nikaona amekwenda kama ilivyo kawaida, lakini mbele ya mtoto aliyemzaa akawa ameanguka na ulevi ukamzidi. Mungu atusaidie sana. Nikamuona mchungaji amekwenda kulemewa na ulevi. Nikasema mbona huyu hakulewa zaidi, amekunywa kidogo? Ni kama vile ilivyokuwa kawaida kiyafanya hapo awali. Nikasikia kwamba wananiambia huu ni muda Mungu amechukua sasa wa kuweka wale ambao ni wachungaji wanatenda dhambi kisirisiri, anakwenda sasa kuyaweka yote hadharani na watoto wao ndio waone aibu zao. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sijui Mungu atapitia kwa njia gani, lakini mimi hilo ndilo niliambiwa kwamba Mungu ameghadhibika na Mungu amechukua uamuzi wa kuwaweka sasa hadharani mchana kweupe, na watapatishwa haya na wataaibishwa zaidi mbele za watoto wao. Mungu atuhurumie sana na Mungu aweze kutusaidia, maana mtu kuaibika mbele ya mwanaye, hiyo ni aibu kubwa sana. Mungu ndiyo mpango ameweza kuniambia amekamata na kuchukua huo mpango. Mungu atuhurumie. Na ndipo hapo ilipofika tarehe hii ya 25 mwezi huu wa 5, nimepewa tena maneno kwa ajili ya mtu aitwaye mchungaji. Nikaona tena wamenipatia hili jambo kwa ajili ya mchungaji au wachungaji ambao wameacha mstari wa Mungu. Mungu amefanya naye amesikitishwa na jambo hili la hawa wachungaji ambao wameachana na Mungu, wamekwenda kuzipoteza kondoo za Mungu. Nikaona kama vile nilivyoona, kama vile jicho la mtu ambaye ana ghadhabu, amekasirika sana. Kwa lugha ya mama wanasema kisure. Anaangalia kwa hali ya kisure, anaangalia kwa jicho la uchungu na hasira ya ajabu. Nikasema sasa hili jicho linamaanisha nini? Mbona mtu huyu anaangalia kwa jicho la hasira na ghadhabu? Na ndipo hapo nilikuja kuona wamemleta mchungaji, na huyo mchungaji nikaona wamemleta na mwanaye, wakasema kwamba naona huyu mchungaji, nikawa nimemuona na nikamjua, maana ni mchungaji ambaye ninamfahamu. Mchungaji huyu nikamuona alipokuwa katika hali hiyo, nikaja kuonyeshwa, nikaona namna mchungaji ameletewa mtoto wake, wako pamoja na mwanaye. Nikaona hilo jicho lilipomtazama hivyo kwa ghadhabu, na ndipo hiyo ghadhabu ikamwangukia mwanaye, mwanaye wa kujizalia, asiye mwanaye wa kanisani. Na ghadhabu ilipomwangukia mwanaye, nikaona mtoto analia kichwa, kichwa, kichwa. Baada nikasikia wanasema huyu mtoto atapata kanseri. Oh, Mungu atusaidie. Papo hapo nikasikia kwamba amepatwa na ugonjwa wa kansa ya kichwa. Nikasikia kwamba na hata wafanye namna gani, mtoto huyo wa mchungaji hatapona. Pindi kidogo nikasikia amefariki. Sasa nikasema, Mwenyezi Mungu, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini jambo hili kuwa hivi? Eti kwamba nimemfanya hivyo mwanaye ili kwamba babaye mchungaji huyu aweze kusikia maumivu ambayo yanapita, maumivu ambayo amenipatikizia watoto wangu. Oh God, tusaidie Bwana Mungu, ya kwamba huyu mchungaji ameongea kiasi cha kirefu sana. Huyu mchungaji ameingiliwa na kuanza kusema maneno ya kashfa na kuwayumbisha waamini. Anapozungumza anaonekana kwamba anaitisha mioyo ya Wakristo, na hata kuna wale ambao Waliosikia, baadhi ya wamoja waliosikia maongezi yake huyo mchungaji waliamua kuiacha imani, na wengine waliamua kubaki kanisani, lakini huku mioyo yao imejeruhiwa, na huku katika mioyo yao hawapendi tena kumwamini Mungu vilivyo kwa sababu ya maneno ya mchungaji. Cheki sasa kilichofanyika hapo. Mchungaji alikuwa anasema maneno kama mwenye kuongea, lakini yuko na shusha nguvu za Mwenyezi Mungu machoni pa waamini. Mpaka waamini wanajiswali, je, ikiwa kama Mungu tunayemuambiwa na katika neno la Mungu tunalisoma tunaambiwa kwamba Mungu ni mwenye nguvu, sasa kwa nini mchungaji kutuambia maneno kama na haya? Kwa machache ni hayo ambayo nimeona. Mchungaji alisubutu kuongea maneno ya kuzishusha nguvu za Mungu machoni pa watu wa Mungu, na watu wa Mungu wakawa na mashaka ya kuziamini nguvu za Mungu na kuamini neno la Mungu lililo la haki, kwa sababu wamechanganywa na kupotoshwa na maneno ya mchungaji. Mungu atusaidie na Mungu atusamehe sana. Na hilo pigo nikaona limempata mwanaye, lakini niliona sio mwisho wa hatari hiyo au hasara iliyompata kwa kupitia watoto. Lakini jambo la ajabu lililotokea, pamoja na usomi wake, pamoja na jinsi nimemjua, pamoja na namna nilikuwa nikimuangalia na kumjua na kumuona, nilikuta yako tofauti na jinsi ameonekana katika jijema. Ni tofauti na jinsi ameonekana kukatiwa shauri na Mwenyezi Mungu. Hata na mimi yamenitisha na yameniogopesha, na ndiyo maana nimeona vema niweze kuleta tahadhari hii kwa ajili ya wachungaji wetu wa makanisa. Mungu awasaidie, Mungu awaweke nguvu, Mungu awaokoe wachungaji wetu, Mungu awapatie vizio ya kujua kulilinda kanisa vinavyofaa. Mungu awapatie juhudi ya kuzitafuta kondoo zilizoumia na kupotea, waweze kuzirudisha, maana hiyo ndiyo kazi yao. Waliitiwa na watapewa taji ambayo itang'aa watakapoitumikia hiyo fasi yao ya uchungaji, watakayoitumikia vizuri. Maana neno la Mungu linasema, na wale waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Hawa wachungaji shetani amewawekea chuki na fitina ili wasiweze kupata hiyo zawadi ambayo Mungu amewaandalia, na ndiyo maana amewaletea hizi pepo za kuweza kujiinua, na wasijue kwamba kujiinua ndiko kulimfanya shetani kushushwa huku chini kuzimu. Ni kwa sababu walijipatia, shetani alijiinulia kiburi, akajiinua kwa kiburi. Na hii pepo ndiyo shetani ameinua ndani ya wachungaji, kwamba wajiinue kwa ajili ya cheo, watake kubonyeza kondoo za Mungu chini. Na huku neno la Mungu linasema atakayekuwa mkubwa na aweze kuwatumikia wadogo. Kanisa la Mungu limesahau hayo maandiko matakatifu. Leo wakubwa wanajifanya ndio wakubwa kweli kweli, wanashindwa kutumikia walio wadogo, huku wakiwatisha na vyeo. Lakini Mungu hatishiki. Lakini Mungu anataka wajirekebishe wachungaji wetu, watumishi wetu wajirekebishe, ili kwamba tumtafute Mungu, ili kwamba wajue kulikeshea kondoo, maana ni wao zaidi shetani na winda zaidi zaidi, shetani na winda wachungaji. Anapopata wachungaji ni hapo anajichukulia, anajitekea nyara waamini kikawaida, kirahisi.
Mungu atusaidie. Lakini mchungaji akiwa kwa dhamu, ni vigumu sana mwovu kuweza kujipenyeza katika kundi. Nimepewa lingine neno kwenye tarehe 24 ya huu mwezi wa 5 tena 2020. Nimepewa maneno ambayo yamenitisha. Maneno hayo yalikuwa kama hivi: nimekuja kumuona rais wa nchi fulani. Huyu rais wa nchi ya Tanzania amepewa neno la ujumbe wa kusema kwamba Bwana Yesu anakuja, yuko langoni anakuja. Mungu ana uwezo wa kutumia kila aitwaye mwanadamu. Mungu anaweza kupitisha mesaji hata kwa mtoto mchanga. Na ndipo nilikuja kuona huyu rais Mungu amempitishia eko ujumbe huo wa kusema ya kwamba atangazie watu Bwana anakuja, Yesu anakuja. Bwana abarikiwe sana kwa neno hilo. Nimekwenda kumalizia hapa. Mungu Baba yetu unayeishi mahali patakatifu pa patakatifu, ninaweka maneno haya au ni ujumbe umenipatia, nami nimekwenda kutumia wana wako. Naomba mahali ujumbe huu utakwenda kufikia, damu ya Yesu yenye nguvu ya ajabu kubwa iufunike na kuuandaa vizuri na kuweza kuleta marekebisho kwa wachungaji wetu na waamini. Na ujumbe huu Baba utakapofikia watu wako, uweze kutubadilisha, uweze kutupatia tena Baba, utupatie tena kuonekana safi mbele machoni pako, utufanye tena Kristo kukutafuta wewe maadamu unapatikana. Acha ujumbe huu tutakaposikia Bwana, utufanye kukutafuta wewe na kujitakasa, waokoe walio wengi. Ni kupitia jina la Yesu. Naalika nguvu za Roho Mtakatifu kufuatana na maneno haya, ili kwamba yaweze Baba kukuletea watu wengi walioanguka na kupotea na kusinzia kiroho, waweze Baba kusikia ujumbe huu na wapate kuamshwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na waweze Bwana kufanya maamuzi mema ya kukufuata wewe na kukutumikia kwa roho na kweli, bila unajisi bila unajisi wowote na bila unafiki wowote na bila uongo wowote. Wale watu wanaotumika kanisani na huku wamekwenda kuoza na vitabia vibaya, uchawi, ulevi na mambo kadha wa kadha. Bwana, maneno haya, ujumbe huu uwafanye kubadilika na kugeukia Mwenyezi Mungu, ili kwamba siku ya hukumu Bwana wajikute wameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ushukuriwe Bwana, maana utatupatia mwisho mzuri kupitia nguvu ya damu ya Yesu. Tunaomba na kushukuru kwa uaminifu wako, tukijua na kuamini na kwenda kutenda zaidi ya maombi yetu, kwa jina la Yesu mwanawe pekee. Amen.